Mi si mgeni, ila tu Jumapili iliyopita sikuwa na nyinyi hapa. Jumapili nyingine niliomba salamu nikiwa naelekea sehemu za kule chini, sehemu za kule nilishiriki katika kanisa lingine na nilishiriki na wapendwa kule Marenje, sehemu panaitwa Marenje, kule ambako rafiki yangu alinialika. Nilifikisha salamu zenu, nami nikaomba salamu kwamba nitafute Ukunda. Sasa nikiwa nifike Ukunda niwaambie, wakaambia msalimie sana sana sana, wanawapenda. Sasa pokeeni hizo salamu kwa jina la Yesu. Haleluya. Mi wasipendi kuficha maneno mengine, ila tu watu wa Mungu. Kwa uzima niko nao, Mungu amenijalia na uzima, lakini upande mwingine nilikuwa naomba tu maombi yenu, kwa maana kuna vita niko nazo za kiroho, na bila ushirika wa kanisa ama kuhusisha kanisa vingine vinaweza kushinda baadaye wakasema kuna mambo mengine unaweza nyamazia, lakini zingine si ya kunyamazia. Ila tu ni mengi, ni ushuhuda mrefu, lakini nilikuwa naomba tu mkienda kwa maombi mkumbukeni kwa maombi, maana kuna vita ziko juu yangu. Haleluya. Na naamini Mungu ashindwe na lolote. Mungu awabariki sana. Kwa wasionijua naitwa Bibi Sime, mbarikiwe.
Yesu asifiwe. Namsalimu kanisa katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu, Mungu amekuwa mwema katika jamii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kumwaibisha huyu shetani, ingawaje mwili ni dhaifu, yale niliyoyapitia, lakini nimekaa pale nasikia nimwaibishe tu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mimi wapendwa, wanapoamka kitandani huwa nashuhudia tu uzima wa Yesu Kristo. Haijalishi naishi na madawa, haijalishi napitia nini, lakini the moment ninaposhuka kitandani, ndio mara nyingi huwa hata wale wapendwa nawaambia kama unakuja kwangu niambie, maana we kama hujanisalimia na hutaniambia hutanipata kwangu. Bwana Yesu asifiwe. The moment nikishuka tu kitandani huwa nasikia nguvu ya ajabu inanitia moyo, na naweza enda sokoni na nije nifungue. Lakini sometimes unaweza kuja ukinipata nimelala utasema ni huyu ambaye jana nilikuwa naye. Sasa mimi nimeishi kumshukuru Mungu tu kwa kila jambo. Yaani nasikia kuwa kuna kitu kinachonitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikipiga picha labda hata jamii ningeshindwa kuihudumia, ningeshindwa kufanya kazi zangu, ningeshindwa kufanya, lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nakaa nafikiria haya yote ningeyaweza kweli? Nisingeyaweza kama si mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kumshukuru Mungu, nasikia kumuinua Mungu ya kwamba Mungu ndiye anayetutia nguvu katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine mpendwa, unaweza pitia ukakosa hata yule jirani kukutia moyo, kwa sababu mwanadamu anatarajia kitu utakachopitia kesho, akikuona umwambie niko sawa, iwe imeisha, lakini wewe kumbe inaendelea ikiendelea. Mimi nitakuulizaje kila siku kwa unaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka kuna yule Mungu anaishi mbinguni, anayejua hali yako, anayejua kukutia moyo. Unapolijua hilo hautavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule wa nyumbani wa karibu pia anaweza amka asubuhi akasahau kukuuliza umeamkaje, kumbe wewe unapitia hali ngumu, lakini kunaye yule anayekutia nguvu ambaye anajua hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo mimi ndio wapendwa limenitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru tu Mungu sana, nasikia kumtukuza Mungu hata kwa ajili ya jamii yetu. Mimi namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijalishuhudia hili neno, tulikuwa tuna mpangilio wa kumwekea baba yetu maji, yaani tukawa tunatatizika, pesa zimefungika, lakini huo muujiza uliopitia mpaka baba akapata maji ni neema tu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mgumu, si mimi si nani ambaye huwezi mwambia nipe hata 1,000, lakini Mungu akajitukuza kupitia lile fundisho ya kwamba tunaelekea maeneo mapya. Hilo nikaliona limejitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na nasikia kumshukuru Mungu, na najua kuna mengi tu shetani anajaribu kutupitisha hapa na pale, lakini haya ni majaribu. Biblia inasema ya kwamba katikati ya hayo majaribu kuna ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua kuna ushuhuda wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tu awabariki.
Simama tena na tena nikimuinua huyu Kristo kwa ajili ya uweza na nguvu ambayo ameachilia juu ya maisha yangu. Jumapili ile nilishuhudia, tena sasa hivi nimesimama kumshuhudia hiyo Kristo. Maanake kila siku wokovu ni mpya. Mimi mwenyewe pia nimezaliwa upya. Bwana asifiwe. Si mimi wa last Sunday. Sasa ni kulali mpya. Mungu amenivisha, ameninyenyekeza. Na nasikia kumtukuza Mungu kwa hilo. Bwana asifiwe. Ilikuwa hii siku naingoja.
Shuhudia kuhusu haya majaribu niliyopitia, lakini kangoja ile siku ya kukombolewa kwangu juu ya hili tatizo. Nikamwambia Mungu ni lini, lakini juzi nikaenda kule nikanegotiate na wale madaktari na wakachukua vipimo, wakasema njoo Sunday saa 10 uwe mahali hapa. Kwa hivyo mimi namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo, maanake Mungu akasema kila jambo lina mlango wa kutokea, hata tuacha tu tukaingia katika vidimbwi vya maji ambayo tuweza kuogelea, lakini katika mapito Mungu anabaki kwa Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo nafasi. Sema hapo mahali pamekaa, lakini pamekaa zaidi ya mwezi, itakuwaje? Kwa ufahamu wangu sioni, kwa akili zangu sielewi, lakini wewe Kristo unaishi, ingilia kati kwa ajili ya hilo. Nami namtukuza Mungu, maana anaenda kujidhihirisha. Sijaona uovu, sijaona pingamizi, Mungu ananishindania. Bwana asifiwe. Ningeomba tu tamke jambo kwa ajili ya mama Esther. Tamka tu. Mungu ana mahali ananipeleka, sijui ni wapi, lakini yeye Mungu aliye mbinguni ana sababu kwa hili. Ni mwaka wa kupanuliwa kwetu, si mwaka wa kufa. Bwana asifiwe. Ni mwaka wa kuinua kuinuka kwetu kiroho, kimapato yetu, kiaina yote ile, kiafya. Hajasema utakufa wewe, sitakufa kwa uwezo wako. Bwana asifiwe. Mimi naenda kupanuliwa, naenda kupanuliwa, mimi naenda kupanuliwa in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Sifa na utukufu namrejesha yule Mungu. Ameandaa mema na mazuri kwa ajili ya ushindi wa wangu, anaenda kwa ajili ya ushuhuda mpya. Mungu awabariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Bwana. Ninawashukuru Mungu jinsi vile Mungu alivyonipenda mpaka leo niko mahali hapa. Namtukuza Kristo akiwa yuko upande wangu. Haleluya. Yangu ni shukrani jinsi kwa kujitoa kwenu siku ya Jumanne kufanikisha shirika lile la Bea na CGA kuja kwa kanisa hili ili tukaweze kuingia katika maeneo mengine kwa ajili ya kilimo. Kanisa hili limeitwa kanisa la mabati, nageuzwa jina baada ya siku nyingine, kwa sababu kunaye Mungu aliye hai katika maisha yetu. Haleluya. Tuliitwa kanisa la mabati, tunaitwa kanisa la kuuza mboga, twaenda mbali. Sasa tutaitwa kanisa la kilimo na kanisa ambalo limeshinda kanisa zote Ukunda. Haleluya. Ni mwanzo tu ule ambao umekuwa juzi, lakini mashirika yako mengi yanapenda kuja mahali hapa, so inahitaji ushirikiano na kuwa na nia moja kwa ajili ya kuinua kanisa hili. Yale si ya mtu binafsi, bali ni kujenga nyumba ya Mungu na Mungu akatukuzwe. Haleluya. Si rahisi watu wengi kutoka kila pembe wafike mahali hapa, lakini imehitaji mkono wa Bwana kuwa pamoja nasi. Tumemuona Mungu. Haleluya. Tunaenda kubadilisha jengo hili leo kwa ajili ya kwamba liliitwa la mabati, lakini saa hii wanashangaa, wanasema lile jengo kubwa, kanisa la jengo kubwa, sasa laenda na Mungu awabariki.
Kanisa la ghorofa.
Nashukuru Mungu. Uchache nilikuwa siko, nilikuwa nimeenda nyumbani na kazi pia ilikuwa imenishika sana, sikupata ofa kuja kanisani, lakini sasa namshukuru Mungu kutoka pamoja nami. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu asubuhi ya leo amenilinda, niko mzima pamoja na mtoto wangu. Alikuwa tu hiyo wiki yenye imepita alikuwa hajisikii vizuri. Sasa namshukuru Mungu ni mzima, anaendelea na nani na dawa. Nashukuru sana. Hayo kidogo, mbarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Siku njema Bwana ametuandalia.
Amen.
Jua kwamba leo nitakuwa hapa, lakini nashukuru maana ni simezoea hamnioni hapa katikati ya wiki, Anaweza tenda zaidi ya harambee. Bwana asifiwe.
Amen.
Okay. Seme John, Yohana anasema kwamba kuna yule ambaye atakuja na atabatisha na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na anasema yule ambaye Roho itakuja juu yake na itatulia, huyo ndiye atakayebatisha watu kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Namaanisha kitu inaweza kuja itulie, unaweza pokea uponyaji na ikakuwa imetulia kwako. Bwana asifiwe. God can release a grace upon you na ikabaki ndani yako. Bwana asifiwe. Many people I see, watu wengi wanapitia changamoto hapa. I feel mimi sitaki nini. Kama unapitia shida, najua shida ziko nyingi. Tuombe pamoja, tutaomba pamoja. Nitawatafuta moja moja. Kwa hivyo ukiona nimekuja kwako na mimi mtumishi, I don't know the way God has prepared things up ahead, lakini tutaomba na wewe. I believe yes, Mungu atakutendea kitu. Bwana asifiwe. Tumekuwa tukiomba, yes, shetani anafanya mambo yake, lakini najua Mungu, there is part of God. Kuna yale Mungu anafanya. So we will pray with you. Mama yangu, hata usiwe na wasiwasi. You will go through it and come out victorious in the mighty name of Jesus. Mtapitia hayo lakini hamtakufa. So he said, though I walketh in the valley of shadow of death, I shall fear not. Usiogope. There is God who can lift you. There's a spirit that can rest upon you and you can see difference. Unaweza ona tofauti. I am here to give you hope. Niko hapa kwamba inawezekana kwa Kristo. In fact, time is over. Should I pray with someone?
Amen.
Niombe na mtu niruhusu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu. My boy, come in the name of Jesus Christ. Wale ambao wanapitia problem, come we pray together. Ibada haijafika time ya nini, lakini just come, just come in the name of Jesus. Mtumishi wa Mungu kuja. I'm sorry, I'm sorry daddy. I'm sorry. Lakini kwa jina la Yesu. If you are passing through any problem, kama unapitia any problem, masaba latakata, kama wewe unajua Mungu amekuwezesha, let us pray for them. Let us pray for them. Just this hour. May God the King of Glory. Baba, kwa jina la Yesu, rikabalatoskete meseketeketekete. Kama uko hapo, pray, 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 pray for them. Stretch your hand to them. Ribo sekete masuba.
Asante Bwana, kwa maana unatenda kwa mama huyu, unatenda kwa mama huyu, unatenda kwake sasa, unatenda kwake sasa, kwa neema iliyo juu ya mtumishi wetu, neema iliyo juu ya mtumishi wetu, hivi sasa, hivi sasa, hivi sasa inatendeka. For the Holy Ghost, for the Holy Ghost, in the name of Jesus, let anything that has been a barrier, let it go out, let it go out, let it go out. Come out, come out, come out, come out. You sickness, anything not of God, come out by the power of the Holy Ghost right now. I celebrate in the name of Jesus. Come out, come out in the name of Jesus. Struggle, we command you out of her, out of her. You go now and lead the power. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, in the name of Jesus. Breakthrough from today. Mama Moses, Masikilika, Masikata, in the name of Jesus. From today, the grace of God, the power of God to change situation. Katika jina la Yesu. Baba, hao wote ambao wamekuja hapa katika jina la Yesu, wewe ndio unawekelea watu wako mkono. By the power that which is in Christ, I stretch my hands in the name of Jesus Christ. Any sickness that they have come with, right now, let it go. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Oh, we thank you. Kwa maana Bwana umetenda. Bwana ametenda. Pokea baraka zenu. Pokea baraka zenu katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu wewe. Rabo seketekete, rabo sekete, inua mkono juu, inua mkono juu sasa, inua mkono juu. Pokea nguvu, rima sakata. In the name of Jesus. Huyu mama apokee nguvu. Bwana, Bwana achilia, achilia reketekete, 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 rosele rekete, ribo sekete, masekete, mantebrakata, likabarakata. In the name of Jesus. Far from today, anything not of God, I command it to lose you in the mighty name of Jesus. No more struggle, no more struggle. May the Lord use you, Mama, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, kutoka siku ya leo, Bwana akutumie, akuhudumie mama, katika jina la Yesu. Mapito ambayo unapitia, katika jina la Yesu, tunasema the Egyptians you are seeing now, you shall see them no more, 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 katika jina la Yesu. By the power of the Holy Ghost. Rimasaka, leketekete, limakotekete, eleketekete, roseketekete, masabalakata, elemeketekete. In the name of Jesus, every power of darkness, every power of darkness, we command you out of her. Loose her from today, loose her from today. In the name of Jesus, powers of darkness, you lose mama. In the name of Jesus, we decree new life. Ereketa, masubele makata, rimosikete, eleboria sika, anteria mosete, maroteleke. In the name of Jesus, breakthrough from today. Breakthrough from today. Let there be joy in the name of Jesus. Bwana watendee, Bwana watendee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tutapokea uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Bwana watendee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh my God, mama, kwa jina la Yesu. Baba ya yote ambaye anapitia, let us pray over Mama Esther anapoendea hayo yote kwa jina la Yesu. Bwana mtendee, Bwana mtendee mama yetu Mama Esther, Bwana mtendee Mama Esther. Hey! Hey! Rimosinime animokorinika asolebebebe rebeleketeke aroselelelele rimoselelelele rikotelelele miseketelele arotolelelele mokotelelele rosiketelele masetelelele mokotelelele robosekete. Iondoke Bwana, iondoke Bwana, ukamfanyie, ukampatie ushindi kwa jina la Yesu, ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, tendea watu wako. I decree from left to right, chochote ambayo umekuja nako hapa katika jina la Yesu, unaporudi iwe imebaki hapa kwa jina la Yesu. Neema iliyo juu ya mtumishi wetu katika jina la Yesu, unapoenda kule Bwana anakutendea, unarudi na ushindi, unarudi na ushindi. Sema amen. Unarudi na ushindi, unarudi na ushindi. Kama ni magonjwa yanaondoka, yanabaki hapa, unarudi na Jina la Yesu. Bwana atatenda kwa uaminifu wake. Amen. Amen. Haleluya. Bwana wabariki, atawatendea. Amen.